Kidogo kidogo wachezaji wa Young Africans wale ambao fitness zao hazijakuwa sawa, pamoja na huyu anayemuita nani huyu ambaye ni striker
Konkoni.
Konkoni, bado fitness yake bado, lakini itakapokuwa timamu Yanga tutakuwa tumepata wachezaji wazuri kwenye kila idara.
Konkoni Hafiz.
Wapo ambao wanawashindanisha na timu nyingine kwa sababu kuna timu tayari zimeshaanza kucheza michezo ya ligi. Bado hamjacheza mchezo wa ligi. Unaweza ukawaambia nini wananchi?
Wananchi wakae wajue kwamba Young Africans wana timu nzuri zaidi kuliko msimu uliopita. Hivyo kwenye ligi ya nyumbani sisi hatuna wasiwasi, kwa sababu tunafika goli, tunamfunga mtu. Kuna mtu mmoja Tanga tumempiga goli mbili zimekataliwa. Sasa uwezo ndio, kuna mtu mmoja Tanga kapigwa goli mbili, si amwachilie Azam, mwingine tuliwahi kucheza naye huyo jamaa Tanga tukampiga goli mbili zimekataliwa.
Tanga.
Asijui silikuwa timu gani, lakini nawaambie Young Africans ina uwezo wa kufika leo hivi, kama sio uhodari wa mabeki wa hii timu na kipa wao, Yanga ingetoka hata si chini ya magoli 7 labda.
Lakini wananchi wanaonekana kutokuwa na imani na striker wao mpya,
Shukrani sana mheshimiwa.
Wananchi kina nani?
mashabiki.
Hamna kitu kama hiyo. Mbona sisi ni washabiki? Mimi ni mshabiki, mimi kiongozi, lakini mbona naridhika sana na Young Africans
Wewe umeridhika na kiwango cha striker mpya Hafiz Konkoni?
sana. Nimesema ni swala la fitness. Young Africans jamani, sasa timu ya mpira kazi yake ni kufunga magoli. Sisi tunafunga magoli tangu tumeingia ngao ya jamii, tunafunga magoli. Hili swala la kukataliwa ni swala jingine. Hivyo nini matatizo ya Young Africans? Hakuna matatizo ya Young Africans. Watatizo ni watu ambao wanategemea kunyanyuliwa, kusaidiwa. Sisi hatutaki kusaidiwa na mtu. Sisi tutacheza boli, boli litatambaa, magoli yataingia.
Wategemee makubwa sana Young Africans.
Zaidi yale, unajua si kila mechi itaamuliwa kwa penalty. Jamani, si kila mechi itaamuliwa kwa penalty. Open play ndiyo inayoamua mechi. Na sisi Yanga tunao uwezo wa kuamua mechi bila ya mbeleko.
Sana.